Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, bwana mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji pia wa Majanta Online TV. Hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Kama kawaida katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali, leo na kusogezea kuhusiana na mwendelezo wa sakata la bwana mdogo Feisal Salum Feitoto ambaye baada ya kesi yake kuonekana wananchi Young Africans waliweza kushinda. Sasa taarifa zikawa zinadai bado Feisal Salum Feitoto ana msimamo wake ule ule kwamba hataki tena kurejea katika kikosi cha wananchi Young Africans, na mwisho wa siku anatamani kukata rufaa na kwenda mahakama ya usuluhishi ya FIFA CAS, kile ambacho mchezaji Bernard Morrison aliweza kukifanya pia mbele ya Young Africans na Young Africans wakashindwa, na Bernard Morrison akaweza pia kufanikiwa kuweza kushinda. Ndio kitu ambacho sasa hivi Feisal anakihitaji. Sasa mmoja kati ya viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ni mwenyekiti huyu wa zamani wa Simba Sports Club, Ismail Aden, wengi wakimjua kwa jina la Lage, ameweza pia kutoa ushauri kwa bwana mdogo Feisal kwamba sasa hivi asifikirie kuweza kupoteza muda, kikubwa aweze kurejea katika kikosi chake cha wananchi Young Africans na aweze pia kukaa na uongozi pamoja na kuangalia maslahi, lakini pia kuweza kulinda kipaji chake, kwa sababu CAS itakuwa ni sehemu ya yeye kuweza kupoteza muda tu. Lakini tunakumbuka siku chache zilizopita afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe aliweza kuzungumzia wamebakiza na sajili mbili kubwa zaidi. Moja kati ya sajili ni sajili ya Kennedy Musonda, lakini pia ambaye ni mshambuliaji yule. Lakini sasa hivi taarifa zinadai wanahitaji pia kumchukua mshambuliaji mmoja hivi ambaye ni raia wa Mali huyu, ambaye ni fullback huyu, ambaye moja kati ya eneo pia ambalo Young Africans waliweza kulitazama kwa ajili ya kuweza kuboresha kikosi chao. Kwa hiyo sasa hivi wapo kwenye hatua za mwisho kabisa kuweza kukamilisha mlinzi wao mpya wakati huyu raia wa Mali. Yes, na moja kati ya mlinzi wakati kutokea kule Mali mwenye umri wa miaka 27. Jamaa anaitwa Doumbia, mmoja kati ya wachezaji machachari kwelikweli ambaye Young Africans wanamwangalia kwa ukaribu sana, na huenda katika wale wachezaji ambao msemaji au afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe aliweza kuwazungumzia wawili ni pamoja na usajili wa nyota huyo raia wa Mali pale. Una chochote cha kuweza kuzungumza kuhusiana na usajili ambao wanataka kuendelea kufanya wananchi Young Africans? Basi kikubwa tu hakikisha unaendelea pia kufuatilia ili kuweza kupata taarifa kemkem ambazo tunaendelea kuzisogeza.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.